Kuelekea miaka 150 ya Kanisa Katoliki nchini Tanzania, timu ya Daily News Digital ambao ni mimi Janet Mesomapya na mpiga picha Ben Shija, tuko hapa Bagamoyo ambapo tumekuja kutembelea makumbusho ya Kanisa Katoliki. Tutajua vitu vingi sana, na hapa nilipo ni sehemu ambapo wamishonari wa kwanza ndipo walipofika. Tutajua ilikuwaje wakafika hapa, walitokea wapi, lakini baada ya hapa walifanya nini na nini, walifanya shughuli gani na vitu vingine vingi. Tunapoelekea maadhimisho haya, yani sherehe hizi ambayo itakuwa ni mwanzoni mwa mwezi Novemba, tutakuletea matukio mbalimbali, lakini pia nani anasema nini kuhusiana na maadhimisho haya na vitu vingine vingi. Endelea kuwa pamoja nasi.
Mimi ninaitwa Padre Nicetas Kiara, ni padre wa shirika la Roho Mtakatifu, ninafanya kazi hapa Bagamoyo. Mimi ndiye mkubwa wa kituo hiki kama paroko. Tunaposema tunasherehekea miaka 150 ya uinjilishaji, maana yake ni nini? Tunachosherehekea ni kwamba ni kipindi cha miaka 150 tangu wale wamisionari wa kwanza Anthony Horner na Etienne Bauer walipofika hapa. Ni nini kilichofanyika? Lazima tuende kidogo nyuma tuweze kuona historia mpaka hii ambayo tunayofanya. Maanake tunapofanya jubilei hii ya miaka 150 tunasherehekea historia ya ukombozi, historia ya imani. Ni nini kilichotokea? Kwa hiyo tarehe ya 4 ya mwezi wa 3 mwaka 1868 rasmi hawa misionari wakafika hapa Bagamoyo. Wakati wakiwa hapa Bagamoyo na baada ya kukabidhiwa, wakaanza sasa kusafisha maeneo kwa ajili ya kuanza misioni hiyo, lakini wakati huo huo wakiwa wanaomba kibali kutoka kwa mkuu wa shirika la Roho Mtakatifu duniani ili kusudi waanze misioni hii ya Bagamoyo. Wakawa wamepata kibali hicho, na tarehe ya 18 ya mwezi wa 7 1868 ndipo sasa wakaanza misioni hii ya Bagamoyo kwa vitu vitatu walivyovifanya. Kwanza walisoma misa rasmi. Wasoma misa rasmi na kuna alama ya pale ambapo waliweka ile meza ya kusoma misa. Pili, walipanda mti wa mbuyu ambao uko mpaka leo, na tatu, walipanda msalaba. Sasa baada ya kuanza misioni sasa Bagamoyo, wakaanza shughuli za kimisionari. Shughuli ambazo waliendelea nazo ni kule kukomboa watumwa. Kwa hiyo waliwakomboa watumwa, waliendelea kuwanunua watumwa na kuwakomboa, na wakaanza vijiji viwili vya watumwa hapa Bagamoyo. Kijiji cha kwanza kiko kama kilomita 9-10 ambayo ni eneo la Kima la Ng'ombe, pale ndio kulikuwa na kijiji cha kwanza, na kijiji cha pili kiko hapa Bagamoyo, eneo ambalo linafahamika sana kama la Binti Mariamu. Zaidi walianza shule mwaka wa 1870, wakaenda Zanzibar, wakafunga ile elementary school, ile shule ya msingi walikuwa wameanza kule Zanzibar, wakaihamishia hapa Bagamoyo, na shule ya kwanza ya msingi iko hapa Bagamoyo ambayo tangu mwaka 1870 ilianza. Baadaye walianza middle school na seminari. Middle school wale walikuwa wanamaliza darasa la 4 wakaenda middle school na wengine wakaingia seminari. Walianza technical school, shule ya ufundi ambayo ilitumika sana kwa ajili ya kufundishia wale watumwa ambao walikuwa na umri tayari, ambao hawangeweza kuingia middle school wala elementary school. Alafu sasa hao wakawa wanafundishwa ufundi wa kujenga, useremala, wakafundishwa mambo ya ufugaji. Sasa tunaposema tunafanya jubilei, tunasherekea, tulisherekea muda wa kutosha, mwaka na tukiwa tunahamasisha watu kuweza kuingia katika roho ya jubilei. Tunaifikia kilele chake tarehe 2, 3 na 4 ya mwezi Novemba. Ni nini kitakachofanyika? Viongozi wetu wa dini pamoja na Wakristo mbalimbali na watu wote wenye mapenzi mema tunawaalika tarehe 2 jioni, tutakusanyika hapa Bagamoyo. Kesho yake kutakuwa na misa Ya kuanza tutaisoma saa 11:30. Baada ya hapo tarehe 3 tutakuwa na washa mbalimbali kufuatana na watu na nani zao, daraja zao. Kama kwa Wakristo wa ndoa, watu wa ndoa watakuwa na washa yao, semina yao, watawa watakuwa na semina yao, vijana watakuwa na semina yao, watoto watakuwa na semina yao, viongozi wa dini watakuwa na semina yao. Hiyo ni tarehe 3 ambayo zitakuwa ni mbalimbali mpaka jioni. Jioni tena tutakuwa na ibada. Tutakuwa na ibada ya misa takatifu. Alafu Jumapili sasa ndipo maaskofu wote watakapokutanika pamoja na mapadre na watu wote walioalikwa wa vyama vyote na serikali, kila mtu, idara zote, watu wote wamealikwa ili kusudi tuweze kukutana Tanzania nzima na wengine wanatoka nje kwa ajili ya kuja kuingia sasa kwenye kilele cha kumshukuru Mungu. Ibada ya kumshukuru Mungu itafanyikia hapa hapa Bagamoyo katika eneo ambalo limetengwa rasmi, limetengenezwa rasmi kwa uzuri kumshukuru Mungu, na kila mtu aone kwamba tukio hili ni la pekee, na ndiyo maana tumetengeneza mahali pazuri ambapo kila mtu sasa hata baadaye kila atakayefika pale aweze kuona kwamba hapa ndipo kulipokuwa na hili tukio kubwa la miaka 150 ya uinjilishaji. Kumshukuru Mungu na kufurahia kile ambacho wamisionari walikifanya, na wengi wetu tuko kama tulivyo, hata kama sio Mkatoliki, hata kama ni sio Mkristo, kwa sababu ya shughuli nyingi walizozifanya wale wamisionari wa kwanza. Karibuni sana katika sherehe za jubilei yetu tangu tarehe 2 mpaka tarehe 4 hapa Bagamoyo. Karibuni sana.
Bila shaka umejifunza vitu vingi kutoka kwenye makumbusho ya Kanisa Katoliki, hususan tunapoelekea miaka 150 ya maadhimisho ya kanisa hili la Katoliki nchini Tanzania. Endelea kukaa pamoja nasi kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital pamoja na website zetu za Habari Leo pamoja na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Aliyeko nyuma ya kamera ni Ben Shija, shout out kwake. Endelea kuwa pamoja nasi hadi mwisho. Siku njema.